Kiburi. Msizidi kunena kwa kutakabari hivyo, majivuno yasitoke vinywani mwenu, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa, na matendo hupimwa na yeye kwa mizani. Kijapo kiburi, ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu. Kiburi huleta mashindano tu, bali hekima hukaa nao wanaoshauriana. Bwana ataing'oa nyumba ya mwenye kiburi, bali atauthibitisha mpaka wa mjane. Thawabu ya unyenyekevu, ambao ni kumcha Bwana, ni utajiri na heshima, nayo ni uzima. Kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho unyenyekevu ataheshimiwa. Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama, na aangalie asianguke. Na torati haikuja kwa imani, bali ayatendaye hayo ataishi katika hayo. Jidhilini mbele za Bwana, naye atawakuza. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia iyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, hakika hatakosa adhabu. Kiburi hutangulia uangamivu, na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kabla ya uharibifu moyo wa mwanadamu hujivuna, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Wenye upole atawaongoza katika hukumu, wenye upole atawafundisha njia yake. Vivyo hivyo ninyi vijana, watiini wazee. Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Mfalme wa Israeli akajibu akasema, mwambieni avae asijisifu kama avuae. Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu.